Hello guys, naitwa Elkan TZ. Leo napenda kuonesha njia fupi ya kuficha mafaili kwenye PC. Watu wengi wameniuliza maswali na wameniuliza nawezaje kuficha mafaili kwenye PC yangu mtu asiweze kuyaona. Sasa kwa leo nitazungumzia kuficha mafaili. Kwa video nyingine nitawaelekeza jinsi ya kuweka password kwenye faili ambalo umeweka vitu vyako vya muhimu. Hatua ya kwanza ni kulichukua faili ambalo unatakiwa kulificha, yani mtu yote akiingia kwenye PC yako asiweze kuliona. Kwa mfano mimi nataka nifiche hii downloads. Sasa hatua ya kwanza nitaifuata faili ambapo ipo kama hapa, afu nita right click, nitaenda kwenye properties, alafu nitashuka mpaka chini pale. Ukiona kuna maneno mawili, kuna read only, only apply files in the folder na kuna hidden. Sasa sisi kwa sababu tunazungumzia leo hidden, ila hii ya juu tutaiacha kwa sababu ni kitu ambacho kinaonesha faili na hatutakizungumzia, tutazungumzia leo hidden. Kwa hiyo nita click kwenye hidden, alafu nita okay, nita apply. Wataniuliza kwamba you have chosen make the following attribute changes hides. Kwa hiyo nita apply changes for this folder. Kwa hiyo nitakubali, alafu baadaye sasa nita okay. Nadhani unaona kwamba faili halipo tena. Kwa hiyo hata mtu mwingine akiingia kwenye PC si rahisi kuliona na si rahisi kulifungua. Asante na karibu tena katika channel ya Refresh TV. Cha msingi gonga like hapo chini na subscribe, usahau kubonyeza alama kitufe cha kengele ili kupata notification zozote za video ambazo na upload kila siku. Mimi ni mtu wako wa nguvu Elkan TZ.